Kama unanisikia mtu wa Mungu, maana kuna mtu pengine ambaye picha alionayo ndani sio sahihi kuhusiana na yeye, lakini kweli ya Mungu inakuja kwake leo. Anasema kwa sababu ya nini? Anasema tumeitwa tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Oh, sikiliza. Ngoja nikueleweshe anachosema hapa. Amesema kusudi la sisi kuchaguliwa, kusudi la sisi kuwa wafalme na makuhani ni hili: tutumike kama mabango ya matangazo ya fadhili zake. Sasa tumeitwa kutangaza fadhili zake. Hello? Unajua maana ya fadhili? Mercy, rehema. Rehema ni kitu ambacho kinakupa kitu usichostahili. Hello? Sikiliza, pengine hujasoma sana, lakini Mungu anataka kuinue juu kama bango la rehema zake. Watu waangalie waseme Mungu anaweza kufanya nini na mtu ambaye hakusoma sana. Pengine hauna connection, hauna watu unaowajua, lakini Mungu amekuinua kama bango la rehema zake. Amekuinua kama tangazo. Unajua matangazo yanavyokuwa mazuri. Ndio maana ukiona tangazo unamuuliza liko kama kwenye tangazo. Maisha yako ni tangazo la Mungu. Sema amen. Yaani Mungu wakati anataka kuelezea rehema zake anasema muangalie kaka fulani, muangalie dada fulani, tangazo la fadhili zangu. Haleluya. Tangazo la fadhili zangu. Huyu mtu alifeli, huyu mtu alikuwa ni mlevi, huyu mtu alikuwa ni mzinzi, lakini angalia fadhili zangu zilichomfanya. Zimemfanya kuwa kuhani na mfalme, zimemfanya kuwa taifa takatifu la Bwana, imemfanya kuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania na Afrika, imemfanya kuwa mama wa familia, imemfanya kuwa baba wa familia yake. Sema amen. Ngoja nikwambie, usisikilize sauti zinazokuonyesha madhaifu yako. Una madhaifu mengi mno, lakini Yesu akaja akasema, mimi nimekuja na neema na kweli, ili akugeuze uwe tangazo la fadhili zake. Tangazo la fadhili zake. Haya. Ukawaonyeshe watu Mungu aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Umeingia kwenye nuru ya nini? Nuru yake ya nini? Unajua kuingia kwenye nuru tu inatosha, lakini nuru ulioingia ni nuru ya nini? Maisha yako ni ya nini? Umenielewa? Ya ajabu. Pesa zako ni za nini? Familia yako ni ya nini? Biashara yako ni ya nini? Maisha yako ni ya nini? Matokeo yako ni ya nini? Una uko kwenye nuru ya ajabu ambayo inakupa matokeo ya nini? Ya ajabu. Natamani unielewe. Unajua kuna mtu ambaye akisikiliza anasema ajabu, ajabu, lakini anajua tu hizi ni hadithi za kanisani. Tukitoka hapa tunaendelea na bidii zetu za ajabu. Ngoja nikwambie, ukielewa hizi kweli ukazishikilia kama kweli zako, ukaanza kutembea huko mtaani kama mwehu, ukijua kwamba neno la Mungu ni kweli tena amina, utaona udhihirisho wa kweli za Mungu kwenye maisha yako. Tumeitwa kwenye nuru ya ajabu kama tangazo la fadhili zake. Ngoja nikwambie dadangu na kakaangu leo kwa mahali hapa. Umeenda nyumbani kesho, hakuna chakula nyumbani, mume wako haeleweki, vitu ni vibaya. Sikiliza, nataka nikupe siri. Anza kuongea neno la Mungu. Inua mkono wako juu, unasema kwamba Mungu umenifanya mimi kuwa tangazo la fadhili zako, umenifanya kuwa tangazo la rehema zako, katika jina la Yesu. Nitaushuhudia ulimwengu wangu uzuri na wema wa Mungu. Nitaushuhudia ulimwengu wangu uzuri na ukuu wako. Sijui kama unanielewa. Ukiangalia vitu vieleweki. Ukiangalia umerudi nyumbani, yule baba ndio alikuwa anarudi saa 6. Sasa baada ya hili somo leo anaanza kurudi labda saa 9. Unasema Mungu wewe ni wa rehema. Mimi ni tangazo la uzuri wako. Mimi ni tangazo la ukuu wako. Shika, unanisikia mtu wa Mungu? Na umeitwa kuingia kwenye nuru ya nini? Ya ajabu. Nuru ya ajabu. Na unajua nuru inafanya nini kwenye maisha ya watu? Inaangaza. Na sio kuangaza tu. Nuru inaleta maendeleo. Umeshakwenda mtambo hauna umeme, umenunua shamba sehemu halina umeme, ukienda ukarudi baada ya miaka 5 ukuta kuna umeme, kiwanja kilikuwa inauzwa 200,000, milioni 27 hatua 5. Yaani kupiga hatua 5 pa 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 27. Pengine ulikuwa huna thamani kabla hujaja kwa Kristo. Walikukuta huna umeme. I wish night. Natamani ungenielewa. Pengine wale watu walikukuta ulikuwa ni shamba lenye miti halina umeme, wakakuacha, wamerudi wanakuta nuru ya ajabu. Nuru ya ajabu. Anakuambia tuonane, unaambia sasa hivi kiwanja ni Kwa ajili yako. Umeitiwa nuru ya ajabu. Pengine maisha yako yalikuwa na thamani ndogo, lakini nuru imeleta thamani sasa. Usiangalie sura yako, usiangalie kwamba hujasuka mwezi huu, usiangalie sijui kwamba baba anachelewa. Umeitwa kwenye nuru ya ajabu. Ukianza kuamini hivi vitu, utaishi, utaongea, utatembea kama neno la Mungu, na ambao wamekuzunguka wataanza kushangaa. Kuna kitu kimebadilika kwa huyu dada, kuna kitu kimebadilika kwa huyu kaka. Kipindi huwa hakuna umeme, lakini sasa nuru ya ajabu imekuja. Na unajua kitu kingine ambacho nuru inaleta mbali na maendeleo, nuru inaleta uzuri. Nuru inaleta uzuri. Ushaona chumba ambacho hakina umeme kibaya baya, lakini taa unaweza kufunga taa vyako. Una kichumba chako ni kibaya, lakini ukijua ukifunga taa ya blue hivi, mtu akiingia yes. Yes. Sasa hii nuru sio ya blue, hii ni nuru ya ajabu. Haleluya. Watu wakikuangalia wakuelewa, wanakuambia mbona umetakata, umetakata, Kuna nuru ya ajabu ndani yako inang'aa. Inaleta uzuri tu kwenye maisha yako. Inaleta uzuri kwenye maisha yako, uzuri kwenye biashara yako, uzuri kwenye ndoa yako. Haleluya. Amezoea kukuona usiku unalala na mastress, anashangaa usiku uko unajipaka lotion. Haleluya. Unakata, unatengeneza kucha vizuri. Haleluya. Ulikuwa unalala kama unakimbizwa na mwizi, sasa nywele unazibana vizuri. Haleluya. Kuna nuru ya ajabu imeleta uzuri. Nuru ya ajabu imeleta uzuri nyumbani. Glory. Oh, baba shat. Nikiendelea kusema na nuru utamaliza. Simama juu, piga kelele, mshangilie Mungu, mwambie Mungu asante, glory. Mungu asante, glory. Kebala baba shata bala baba baba baba. Ongea na Mungu dakika chache. Kenani yasua bani ato. Pali na shubani ya daraya bade ya shada baba baba baba. Keto malia venia segia dada. Kebalia sobonto brania dia telegida bada. Inua mkono wako juu kwa furaha, kwa amani, mwambie Mungu asante. Wewe ni uzuri wa maisha yangu. Wewe nipe chanzo cha maisha yangu, chanzo. Wewe ni chanzo. Bala da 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 baba basugere. Shata la baba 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 shigere. Ongea na Mungu maneno machache. Shata bali da da da. Re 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 ro shata da baba baba. Kesetele bara baba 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 sudege. Shata bara baba baba baba. Wewe ni chanzo
Wewe ni chanzo cha uhai
cha uhai. Endelea kuongea na Mungu, acha kwaya waimbe. Wewe endelea kumwambia Mungu asante. Yale majibu ambayo ulikuwa unahitaji Mungu ameyatoa jioni ya leo. Endelea kuongea na Mungu.
kuabudu,
Kwaya saidieni kuimba. Bashira bala haya badi. Wewe ni chanzo cha uhai.
kuabudu,
Kuabudu. Shetabarabare. Ila masuga bayabare. Wewe ni chanzo cha uzuri wangu. Etabarababababadidadadadadabashote. Lina masubaniga babadote. Rikashatabaliga barabababasugalabaye.
wewe ni chanzo
Ni chanzo cha uhai wangu.
na kuabudu,
Na kuabudu,
na kuabudu,
na kuabudu.
wewe ni chanzo.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Leba shida bahaya badida baha. Yesu, wewe ni chanzo cha uhai wetu. Wewe ni chanzo cha uzuri wetu. Wewe ni chanzo cha amani yetu. Tunapoondoka mahali hapa jioni ya leo, tunaondoka na shangwe mioyoni mwetu. Tunaondoka na kelele ya mfalme ndani ya mioyo yetu. Tunaondoka na uzuri wa ajabu jioni ya leo. Wewe ni nuru ya Israel. Wewe ni nuru ya Eric. Wewe ni nuru, weka jina lako. Wewe ni nuru ya maisha yako. Na hii nuru ni ya ajabu, ikileta maendeleo, ikileta mwangaza, ikileta uzuri. Baladerebo shata baliga balala baba baba shata leka bashata labali. Sikilize mtu wa Mungu, wakati umesimama hapo hapo. Kitu kingine ambacho nuru inaleta ni kuonekana. Nuru inaleta kuonekana. Biashara yako itaonekana.
Nasema biashara yako inaonekana. Nasema wewe mwenyewe unaonekana, jina lako linaonekana, watu wakakuone kwa ajili ya mema. Watu wanakuona kwa ajili ya mema. Kwa wewe mume, wewe mke, mwenzi wako atakuona. Nasema wewe mume, wewe mke, mwenzi wako atakuona. Unajua kuna ile mama umeenda kusuka nywele yako, unajua atakuona, anakuangalia, anaulizia vitu vyote, anaulizia vifaranga vya kuku, anaulizia nini, lakini kuanzia leo ataona kwamba umesuka. Sema amina. Ataona uzuri wa Mungu juu ya maisha yako, biashara yako itaonekana, kila kilicho chema kwako kitang'aa kwa sababu ya nuru ya ajabu kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Ninaombea biashara zenu, ninatamka kuhusiana na kazi za mikono yenu, kamwe hamtalala njaa, kamwe hamtahitaji, kwa sababu Bwana ni mchungaji wenu.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Amewaleta katika utele.
Amen.
Nasema amewaleta katika utele.
Amen.
Hakuna hitaji la aina yoyote.
Amen.
Mafuta yake yako kichwani mwako na kikombe chako kinafurika.
Amen.
Kikombe cha biashara yako kinafurika.
Amen.
Kikombe cha kazi ya mikono yako kinafurika.
Amen.
Unatembea katika amani.
Amina.
Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yako kuubariki ulimwengu wako.
Amen. Amen.
Utatembea na mapenzi ya Mungu bahati mbaya kuliko ambavyo ungetamani makusudi, kwa sababu unajua Yesu aliyekupenda akajitoa yeye kwako amekuthamini kuliko chochote.
Amen. Amen.
Sauti inayokutisha kuhusiana na Mungu hautaisikia.
Amina.
Sauti inayokatisha tamaa kuhusiana na mahusiano yako na Mungu hautaisikia.
Amen.
Umejaa shauku kuhusiana naye.
Amen.
Unajua hata ukianguka mara saba utainuka bado, kwa sababu wewe ni mwenye haki wake.
Amen. Amina.
Milango ya upendeleo iko wazi kwa ajili yako.
Amen.
Watu wakakukumbuke kwa ajili ya upendeleo.
Amen.
Simu usizopiga zikaite kwako.
Amen.
Milango usiyoitafuta ikafunguliwe kwa ajili yako.
Amen.
Watu usiowatafuta wakakutafute.
Amina.
Wewe na biashara yako mkaitwa wale watafutwao, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Uzuri wa Mungu ukaonekane kwenye kila kinachokuhusu.
Amen.
Watu wakatamani kila kinachohusiana na wewe, na wasiwe na maelezo ya kusema kwa nini.
Amen. Amen.
Jina lako na vilivyo vyako vikatafutwa kutoka mbali.
Amen.
Simu zikaite kutoka mbali kwa ajili yako na vitu vyako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Mema yanakuja kwako bila kikomo.
Amen.
Watu hawataona wanapoteza kwa kukupa wewe.
Amina.
Watu hawataona kwamba wanapoteza kwa kuwekeza kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Utawaleta watu wa Kristo kwa wepesi.
Amen.
Watu watakufuata kwa sababu wanamtaka Mungu wako.
Amen.
Watu watakupenda kwa sababu ya Yesu wako.
Amen.
Kila unapoenda upendo wa Kristo umefika.
Amen.
Kila unapoenda amani yake imefika.
Amen.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Amina.
Haleluya!